Nahisi ushanijua mimi ni nani mpaka sasa hivi.
Sawa Shedafa, nimekuelewa. Pia nilikuwa naomba hili jambo liwe la siri kabisa. Usitoe taarifa kwa mtu yoyote. Maana ukitangaza mimi nitapata aibu Shedafa. Isitoshe hata kina John Machibya wanaweza wakasikia. Kuna yule Paulo Nongo anayekaa kwa Dumbalume yule Kingugi naye anaweza akaninyima hata huduma dukani. Akahisi ujamani chuma ulete. Kwa hiyo ibaki kwa siri yetu mimi na wewe Shedafa. Samahani, ombi. Sio lazima ombi, ila nisaidie. Na ni kweli nilifikiria mimi kukuzuru Shedafa baada ya kugundua kama una siri zangu ambazo nazifahamu. Nikaamini kabisa unaweza ukatangaza. Ila kwenye kujaribu Shedafa na wewe wa moto. Sitofanya tena kama unavyofikiria. Nahisi umenielewa.
Usijaribu siku nyingine kufanya kitu kama ulichokuja kukifanya leo.
Sawa.
Pashambe, dawa ya moto ni moto. Wewe ni moto, mimi ni moto. Kama unataka tuunguzane, endelea kunifuatilia.
Nitangaze tena.
Bwana Ene.
Mzee.
Vipi ndugu yangu?
Salama.
Ndio, umefika muda hapa eh?
Bwana, nimekuja muda mrefu sana hapa. Na nilivyoona mlango wazi tu nikasema huyu mtu hajaenda mbali na nyumbani. Ndugu yangu, mimi toka leo situation iliyotokea mara ya kwanza nikawa silali. Malolue kibao nikilala kitandani. Muda mwingine sipati usingizi kabisa. Nikaona hata waende kwa mganga. Nenda kwa mganga, muelezea shida zangu, akanipatia kinga. Hii hapa. Na hapa ipo. Hii kinga hamna mjinga yeyote atakayeweza kunigusa. Hamna mshamba yeyote atakayeweza kunigusa, wala mchawi. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja ngoja nije kwako. Kama naye malulue anakutokea kama haya, nikupeleke kwa mganga. Au ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
Vijana wangu nawaheshimu sana. Lakini leo nimewaita hapa kuna dili lingine. Ile kazi ambayo mmeifanya juzi kuna mtu kaiona, babake mdogo Shedafa. Ehe, na yeye ana shamba lake kubwa tu. Anataka mkalifyeke, mkalitifue tifue kama mlivyofanya kwangu tu vile vile. Ila tu la kwake ni kubwa. Kwa hiyo nimewaita hapa nijue mtanifanyia kwa bei gani. Nyinyi kama ndugu zangu, msinipige, mwache tamaa. Mwache tamaa, nawajua. Bei gani?
Wewe shamba lako lilikuwa dogo sana. Tulifanya kwa shilingi 20,000. Kwa yule mzee la kwake ni kubwa sana, fanya 50,000.
Msinitajie bei. Yaani mimi sitaki unitajie bei, kwani mimi sijui? Wewe niambie bwana, kulingana na maisha sasa hivi hapa kijijini, nitakufanyia shilingi kadhaa. Sasa unavyoniambia 20,000 kama mimi sijui 20,000.
50,000.
50,000? Lote. Au sio? Sawa, sasa sawa, mimi nimekubali 50,000. Haya, 50,000 hiyo ambayo mnataka kuichukua, mimi napata bei gani?
Wewe utapata shilingi 2,000 ya udalali.
Eh?
Aha. Ndugu yangu Ene, mimi kwanza nikushukuru kwa kujali. Hii inaonyesha dhahiri ni kwa kiasi gani unanipenda na unayapenda maisha yangu. Kwa sababu kitendo cha wewe kupata kinga ya kukinga maisha yako, ukapata akili ya kumfikiria mwenzako, hii inaonyesha dhahiri kwamba kweli una urafiki wa dhati. Lakini bwana Ene, utofauti uliopo kati yetu mimi na wewe sasa hivi ni kitu hiki kimoja. Wewe umeamini katika mganga, ila mimi nimeamini katika Mungu. Huo ndio tofauti wetu. Hivyo basi, hiyo kinga uliopewa wewe hiyo, mimi naomba wewe ikukinge tu wewe mwenyewe. Halafu mimi sasa acha nilinde na Mungu wangu ambaye yeye mimi ndo naamini kwamba bila yeye mimi siwezi kutoboa kwenye haya maisha.
Ndugu yangu mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu. Ila kwa wakati mwingine Ukihitaji msaada muda wowote saa yoyote, mimi nipo ndugu yako.
Mimi naomba nishukuru tena. Ila hata wewe pia kwa upande wako, kama utaona kabisa mimi nahitajika kusaidia kitu kutoka kwako, basi usisite kuniambia.
Sawa.
Karibu.
Uwe na siku njema ndugu.
Haina shida ndugu yangu.
Sawa.
Haya. Huyu nahisi atanifaa kwenye kazi zangu.
Ndio hivyo ya udalali tu.
2000. Mimi.
Ndio wewe.
Yaani kwenye 50,000 mimi nichukue 2000?
Ya udalali.
Ah, basi sawa, mimi namba zenu ninazo, nitawapigia simu.
Ah, sasa sikia blaza. Sasa kwani wewe ulitaka shilingi ngapi yani?
Ah, namba ninazo, nitawapigia simu. Si mnataka mnipe 2000?
Sawa.
Sawa, mimi namba zenu ninazo, nitawapigia. Shida iko wapi? Hamna shida na kazi nyinyi.
Basi sawa, wewe chukua shilingi 10,000.
Ah, 10,000, 10,000. Yaani kwenye 50,000 ni unipe mimi 10,000.
Sasa kwani ulitaka shilingi ngapi?
Mimi ninavyojua, mimi kama binadamu, mimi kama ndugu yenu, kama kaka yenu. Katika 50,000 ambayo mnaipata, wewe ukila 15,000, wewe ukala 15,000. Mimi nikala 20,000, mimi ndo kontawa nipo katikati.
Sasa lakini blaza, uone kama hapo unatunyonya sisi. Yaani sisi tuchukue 15,000 afu uchukue 20,000. Afu kazi tunaofanya ni sisi. Fanya basi chukua 15, sisi tuchukue 35.
Da, ila wadogo zangu nyinyi mna tamaa sana. Mimi sikutegemea kama mngenifanyia vitu kama hivi. Sawa, mimi nitachukua hiyo shilingi 15,000, nyinyi mtapata 35,000. Sasa hiyo 5,000 mtaka mkampe nani?
Ugumu wa maisha tu.
Basi sawa, limeisha hilo. Nafikiri kesho mnaweza mkaanza hiyo kazi.
Ah, sawa. Blaza, una buku hapo?
Mimi sina kwa sasa hivi, la kesho nitakuwa nalo. So utanipa 15,000 ile. Na nitakuwa na buku tu. Poa basi baadaye.
Ila sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya, ningekuwa kwa ubaya mimi ningenuna. Ningenuna hapa, nisingekubali.
Ah. Rafiki zangu. Mbona wanangu nawapa salamu kama mnione?
Sikia dogo. Unapokataliwa naye jikatae basi. Wewe usipotupa salamu sisi, sio kwamba hutofika safari yako. Au sisi hatutofika. Kwa hiyo fuata yako.
Kwani wanangu mimi na ugomvi na nyinyi?
Hamna. Ila tutaki mazoea na wewe. Umesikia dogo? Yule achana naye mazoea kabisa. Sio yeye, sio babake, wala sio mama yake. Kwa hiyo sasa hivi tuishi maisha yetu na wao maisha yao. Hata mtaani akija mkatae.
Haina shida.
Tuondoke.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu. Karibu.
Asante. Baba, nina muda sasa toka niende kwetu. Na nilienda kwetu kwa sababu nilivyorudi kutoka safarini nilikuta mume wangu ana mabadiliko makubwa sana. Na nikaona sio vizuri kukaa tu nyumbani bila kukupa hii taarifa. Nikaona itakuwa sio heshima. Na ndio maana nikaja kukupa hii taarifa.
Kwanza nikushukuru sana. Na mwanangu umefanya jambo la busara sana na kuniheshimisha mimi baba yenu. Lakini unaweza kuniambia mabadiliko gani alikokuwa nayo mwanangu Shedafa?
Nilivyorudi kutoka safarini nilikuta mume wangu pamoja na nyumba kuna mabadiliko makubwa ambayo sikuweza kuyaelewa kabisa.
Hamza, huo mchanga unaupeleka wapi? Mwaga huo mchanga. Mwaga huo mchanga. Nisikilize nikwambie Hamza. Vita aliyoishindwa baba yako kukutuma wewe ni kukuponza. Sasa nenda kamwambie kama anataka kuoneshana na mimi ukenge, asikutume wewe. Aje mwenyewe ili tuoneshane umamba. Ah, potea. Potea. Kuba babako.
Tamba tamba tyase ngoba tyase wangu mzimu watate ne ugone nhongo. Tamba tyase ngoba tyase wangu mangoba ekagone. Ae.
Inafikia wakati mume wangu yani kawa mganga so mganga, shehe so shehe. Hivyo vitu vikanipa wakati mgumu, na ndio maana nikasema ngoja niende kwanza nyumbani nikapumzisha akili.
Lakini nikuombe jambo moja mwanangu. Kwa sasa rudi tena nyumbani. Kapumzike kwa muda mchache. Nikishaongea na Shedafa tajua tufanye nini. Sawa mwanangu?
Sawa baba, asante.
Sawa, karibu tena. Halo? Mwanangu Shedafa. Samahani na kuhitaji haraka sana hapa nyumbani. Hata kama ulikuwa na kazi yoyote ile, naomba uiachilie, njoo nyumbani haraka sana. Kuna jambo la umuhimu nataka tuzungumze. Sawa mzee. Shedafa mwanangu, muda mchache uliopita alifika hapa mke wako na ameniambia kila kitu ambacho mlichokubaliana, na kikubwa mno alichoniambia swala yeye kutoka pale nyumbani kutokana na wewe mabadiliko yako. Kama mzazi nikaamua nimsikilize kwa makini na kulipokea hili. Ndio maana nikaamua nikupigie simu uje hapa nyumbani kwa haraka sana. Hofu yangu mwanangu, kama mkeo ameweza kuja hapa na kunieleza haya, na hofia atashindwa kuambia familia yake kweli?
Sasa baba, tunatakiwa kufanya nini? Kwa sababu kiuhalisia hata mimi sitaki hii siri itoke nje. Na ndio maana baada ya kuona pale ndani na mambo mengi ya kufanya, nikamwambia akapumzike kwanza. Tena ni kweli nimempa agizo kwamba asirudi mpaka nitakapomfuata au nitakapompigia simu. Sasa sijajua unanishauri nini.
Sawa sawa Simba wangu, najua una akili sana na wala hata mimi sikushangaa mabadiliko yako, kwa sababu naelewa kila kitu. Sasa kitu kimoja, unahitajika umdhibiti haraka sana ili siri isitoke nje.